Kupitia kitabu cha World Genesis of Record kimemwandika sasa hivi msanii The Weeknd ambaye ametajwa kwamba ndio msanii maarufu zaidi duniani. The Weeknd sasa hivi ndiye msanii kinara maarufu anayefahamika zaidi duniani. Sasa nitakupa fact, unaweza kujiuliza kwa nini The Weeknd, labda wewe kwenye kichwa chako hayupo kabisa huyu msanii, lakini hii ndo rekodi ambayo imefanyiwa utafiti na kuweza kuandikwa kwenye kitabu hiki maarufu ambacho kinatunza kumbukumbu za rekodi tofauti tofauti duniani. Sasa The Weeknd mwenye umri wa miaka 33 ameandika rekodi hii kwenye kitabu hichi cha Genesis World of Records kwa kuwa msanii ambaye anatafutwa zaidi duniani, yani anasikilizwa kinoma noma, na hii imeweza kuthibitishwa kupitia masikilizo yake ya mwezi ambayo yalikuwa ni ya Spotify, mtandao huu wa kustream muziki. Zaidi ya watu milioni 111.4 wameweza kumtafuta kwa mwezi March mwaka 2023 mpaka tarehe 20. Imagine, yani mwaka unaanza tu, jamaa anatafutwa kiasi hiki hapa. Na upekee huu unamfanya The Weeknd kuwa msanii ambaye amevunja rekodi hii duniani, kwa sababu hakuna msanii ambaye ashai kufikisha wasikilizaji ndani ya mwezi mmoja zaidi ya milioni 100 kabla yake. So hii rekodi amekuja kuichukua kwa msanii ambaye alikuwa anaongoza kupitia mtandao wa Spotify ambaye ni Miley Cyrus, ambaye yeye alikuwa na wasikilizaji kwa mwezi mmoja milioni 82.4, lakini kwa sasa hivi ametupwa mbali na The Weeknd amechukua rekodi hiyo hapo kwa kuwa na zaidi ya wasikilizaji ama streams milioni 111.4 kupitia Spotify. Spotify ni mtandao ambao unasadikika kwamba ndio mtandao ambao watu wanausikiliza, amini ukisikilizwa kwa wingi Spotify basi ujue unafuatiliwa sana kwenye hii dunia. So Weeknd ameweza kuvunja rekodi hiyo hapo, na sasa hivi taka usitake, The Weeknd ndiye msanii maarufu zaidi duniani kwa mujibu wa Spotify, na duniani wamekubaliana na hilo hapo. Sasa je, wewe umekubaliana na huyo hapa? Na kama hujakubaliana naye basi niambie msanii gani ambaye unahisi anastahili zaidi kuwa msanii ambaye ni maarufu zaidi duniani. Dondosha komenti yako hapo, dondosha jina la msanii ambaye unamkubali zaidi na unahisi alitakiwa kuwa na nafasi hii hapa. Na kama kweli umetuchakachua hawa World Genesis of Record, basi tutafahamu pia. Mimi naitwa Lil CK, Big Boy Papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment, umesubscribe na umenifollow pia Instagram Bongo Plus TV. Personal natumia Lil CK, ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.